Ukipanda magari kama unaenda safari, hakikisha umekula chakula ambacho hakitakusumbua kwenye gari. Manake juzi tulipanda Nissan moja kutoka sehemu moja, kutoka Mwingi mpaka Nairobi. Ilikuwa ni shida sana. Kuna mzee mmoja alikuwa amekaa mbele yangu hapa. Yeye tukifika pale Kanyonyo pale akajishindilia mayai nne, akakula mayai nne, alafu kwa usingizi akamchukua. Sasa yeye alipolala huko tumbo inatokota, sijui alikuwa anakula nini, ikawa ni ile kunyamba na nyamba mpaka nikahama ile kiti nilikuwa nimekaa karibu na yeye. Nikahama hiyo kiti. Mzee ananyamba mpaka gari nzima, tumefungua vioo lakini harufu haishi na amelala usingizi. Sasa ikashindikana hapa mpaka dereva mwenyewe anaendesha gari akiwa ametoa kichwa nje ya kioo hivi. Ametoa kichwa nje ya kioo hivi. Dereva ataangusha gari sababu ya wewe umekula mayai yako umeanza kunyambia watu hapo. Hiyo ilifikia wakati ulipofika stage fulani pale Goliba, ikabidi tumshukishie huyu mzee atafuta gari ingine. Manake anatunyambia kutoka mbali sana mpaka kunukiza mwenzako mavi ni vibaya sana, si sawa. Ametunyambia ule mzee, tulimshukisha chini tukamchangia pesa yake ya fare tukamregeshea. Manake sasa hata watoto kwa gari walikuwa washaanza kulia, ni harufu mbaya yenye anatoa pale. Usikule vitu kama hizo ukiwa kwa gari. Hakikisha umekula chenye ambacho kitakustiri vizuri kwa tumbo, si kukula chakula ambacho unanyambia watu, unanyambia watu, utanyambia watu. Tulimshukisha chini, akalalamika pale kitu kwamba fare yake atafute gari ingine apande wenye wanataka kwenda kukinyambiwa. Tuwezi kwenda tukinyambiwa na wewe hata kama kuna nini.